Maonyesho ya wajasiriamali rasmi, na maonyesho haya yamezinduliwa leo tarehe 30 mwezi wa Julai.
Nasogea sehemu moja muhimu sana kwa wajasiriamali. Tunaye mjasiriamali wetu ambaye amekuwa ukimsikia kwenye vyombo vya habari. Naomba tuwe wasikivu, hatuna vyombo vya mziki ambavyo tutapaza sauti. Ni kampuni, ni chuo ambacho kimefunguliwa chini ya uangalizi wa mtu wa Mungu. Nadhani mawazo mengi yametoka kwa mtu wa Mungu. Karibu, jitambulishe, unahusika na nini, unajihusisha na nini, unatengeneza nini, nini ambacho umekuja kutuonyesha leo hapa.
Kwanza nashukuru, mimi nashukuru kwa kupata nafasi leo ili niweze kuja hapa. Mimi ni mjasiriamali, naitwa Laulian Katonda na tumekuja hapa na mimi nimekuwa nikizungumza kwenye maredio na sehemu mbalimbali na watu wanasikia, na hata alfajiri nadhani kuna baadhi ya watu wamenisikiliza, lakini leo nimekuja zaidi kwamba kuwaonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Kwa hiyo tumekuja, tumetengeneza chaki, tuna chaki hizi hapa tumetengeneza. Chaki hizi zinafanya kazi vizuri, tumetengeneza kwa mikono yetu. Kwa hiyo chaki humu ndani tumetengeneza wenyewe, na utaona na nembo yetu, tumeweka na nembo yetu hii hapa, nembo ya kampuni. Hizi chaki ziko hapa, na kwa wale nimetoa na ofa, nadhani watakaotukuta hapa tutakuwepo leo na kesho. Kwa hiyo watakaotukuta hapa walimu wote kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia wakurugenzi wenye mashule wanaweza wakaja hapa wakapata ofa bure, chaki boksi zima. Tutaitoa hiyo ofa kwa ajili ya kuona kwamba sasa chaki tunaweza, na Kahama kuna watu tunatengeneza chaki. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tumetangaza, najua watakuja, kuna baadhi wamenipigia simu na tutawapatia, nadhani wameshafika. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumekiandaa, tumeandaa, tunachomelea pale chuoni kwetu, tunachomelea vitu mbalimbali. Tunachomelea gym, hiyo hapo ni gym. Nadhani hapo kama kuna mtu anayeweza kupiga push up kidogo aonyeshe.
Nadhani tuonyeshe kwanza huku, tutasogea huku.
Huko.
Tuonyeshe bidhaa iliyoko huku.
Basi kabla sijaenda kule, labda niseme nafikiri pia tunazo fomu za chuo. Ukiangalia kuna wanafunzi mtaona wamevaa t-shirt za blue, mtawaona wako wengi. Na leo nimewaleta kama kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza kuanzisha chochote pale tunapokuwa tumekutana na mtu sahihi na tukajiunganisha na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nakumbuka nimekutana na mtu wa Mungu sina kitu. Na wakati nilikuwa nimeenda kutembeza mambo ya ujasiriamali, nilikuwa nauza wale wanaouza masuala ya forever. Kwa hiyo huko, lakini sasa hivi tayari nilipo hapa ni mjasiriamali, ni tayari nina duka langu liko vizuri ambalo linaitwa Katonda Hardware. Ni tayari nina chuo ambacho sasa chuo kinafanya vizuri, nadhani nyewe wenyewe mmeona ushahidi. Wako vijana hapa, na nilikuwa na mtafakari Mungu, nasema Mungu wa hapa anatisha. Kwa nini nasema hivyo? Nimekaa, hao watoto ni wengi lakini hawaugui, wakiugua na waombea wanapona. Na wapona na mpaka sasa hivi nikiwaita hapo ni mashahidi. Wako watu wanaugua, anakuambia naumwa, namshika tu kichwani na amekuwa ni mzima. Lakini pia hapa walipo wana uongozi wao, kuna mkuu wa chuo, tulikuwa naye, tunaye mkuu wa chuo tuko naye hapa. Lakini pia sio mkuu wa chuo tu, wao wenyewe kuna rais wa chuo, kuna makamu wa rais, lakini pia kuna waziri wa chuo. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Sasa nitaka nizungumze kwenye swala la fomu kwamba mimi ni mjasiriamali kama nyinyi, na nyinyi mnaweza kufanya zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi nimeleta fomu hii na lengo kubwa ni kuwakaribisha watu waje chuoni kwetu, na fomu hizi tunauza shilingi 10,000 kwa 5,000, lakini leo nitatoa bure kwa ajili ya utukufu ulioko hapa.
Amen.
Kwa hiyo wewe kama una mtoto wako na una mtoto wako, kijana wako au wewe mwenyewe unachukua fomu, yuko hapa kijana hapa, utachukua fomu bure, utajiandikisha, yeye atakuja kusoma tu ili aweze kufanana na hawa wengine mnaowaona. Lakini pia
Basi Bwana Katonda, mimi nikuulize swali kwamba ni vipi ulivyokuja kupata mawazo ya kufungua kile kiwanda? Ilikuwa ni jambo jepesi kuanza moja kwa moja au ilikupa wasiwasi sana kutekeleza hayo mawazo?
Nataka niwaambie Kuanzisha chuo mpaka mnaona gari imesimama pale sio vitu vyepesi. Changamoto ni kubwa, ni changamoto nyingi, lakini nataka nikwambie, ukiwa na mtumishi wa Mungu, ukiwa na Mungu, Mungu anasimama na wewe. Sio rahisi, sio rahisi. Ilifika mahali mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu akanionea huruma, lakini kwa sababu Mungu yuko ndani yake akaninyanyua tena, na wewe Mungu atakunyanyua, utafanya zaidi.
Amen.
Kwa hiyo ni hivyo, tumefanya kazi na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 100 ambao wako wengine bweni, wengine boarding, wengine wako day, na wengi hatujawaleta. Wengine walikuwa hawajafika maana ilikuwa ni mapema. Kwa hiyo hata wewe unaweza zaidi ya chuo, zaidi ya kiwanda, vyovyote. Lakini pia kama form kama takuwepo, inawezekana wewe ni mchungaji uko hapa na una kanisa lako kule, chukua hata fomu mlete kijana hata mmoja asome. Boarding ni bei ndogo na unaweza ukalipa hata mara 3, mara 4, mara 5, hata mara 10, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Kwa hiyo tunatengeneza mfumo huo. Kwa hiyo tuko hapa, lakini pia labda tuendelee kidogo sasa. Tuendelee kidogo.
Tuongee na huyo umesema ni nani?
Huyu tuko hapa, huyu ni mkuu wa chuo, yuko hapo na anawasimamia, lakini ana vyeo vingi.
Ndio.
Ndio maana nadhani amevaa suti, amenizidi kidogo.
Basi hebu tuambie, ajitambulishe kwa ufupi, unaitwa nani na unahusika na nini?
Kwa hiyo karibu sana, karibu.
Asante, asante.
Unaitwa nani na unahusika na nini?
Karibu sana.
Kwa majina ninaitwa Constantino Benedicto Rafael, ndiye mkuu wa chuo cha St. Marcus Open School, lakini pia ni mwalimu wa umeme, nafundisha umeme. Kama mnavyoona, tunaendelea na maonyesho mbalimbali. Nadhani tulitangaza asubuhi, mlitusikiliza, tulikuwa redioni kwamba mafundi wanapatikana hapa hapa, lakini kuna vitu ambavyo tunaendelea kutengeneza, mtaviona kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo kuna t-shirt hapa zipo, endapo ukipenda tunaziuza kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya maonyesho. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ni vitu vingi ambavyo tulivyo navyo hapa. Kwa hiyo tuna vitu kama hivi. Hizi ni alama za barabarani. Kwa hiyo ukipenda unaweza kuzichukua kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni sana.
Lakini labda nitaka niongeze kwamba mimi nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Siri za Mafanikio Maisha na Utajiri. Hiki kitabu mtu wa Mungu ambaye ndio mtumishi wa Mungu yuko hapa alikuta nina miaka 2 sijakitoa. Walikuwa wananisumbua, changamoto ni nyingi. Lakini baada ya kukutana naye mwezi ule ule nimekutana naye, wakaruhusu kukitoa hiki kitabu, kikawa kimetokea.
Makofi na vigeregere jamani, kazi ya Mungu.
Sio rahisi. Kwa hiyo kuanzia 2004 nimekuwa na nilitoa kitabu hiki na nimeshatoa kopi 1000 zikaisha, na nimeshatoa kopi 1000 zingine. Nilichokuwa namaanisha ni nini? Hata wewe unayenisikiliza unaweza kufanya mambo makubwa. Nimetoa kitabu, mimi ni darasa la 7. Kuna wengine wana madigirii hapa wanalia. Nataka nikwambie, acha kulia. Kama una digrii unaweza kufanya zaidi. Kama mimi nimefanya zaidi, wewe unashindwaje? Asanteni sana, na nadhani tuende kwenye gym.
Basi ngoja tusogee kwenye gym. Tusije tukasema kuna gym kumbe ukikaa inaanguka. Basi unayehusika na gym ni nani? Ni wewe. Ni kazi iliyotengenezwa kwenye chuo, si ndio hivyo? Na wewe ndo msimamizi wa hii. Na ndo fundi mchomeleaji. Basi jitambulishe kwa ufupi, unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Samuel Boniface Isaac Makunga na ni mwanafunzi wa pale shuleni chuo cha Open School, na ni fundi inatengeneza hivi vitu kwa ajili ya mazoezi.
Ndio. Open School. Ndio.
Inaitwa kwa ajili ya mazoezi. Tumetengeneza vitu vingi sana tofauti na hivi vingine vipo pale chuoni tumeviacha kulingana na ubebaji huwa ni mgumu. Lakini kuna baadhi tu ambazo tunaweza kuzileta hapa hivi ambazo zinaweza kwa ajili ya kuja kuipresent hizi vitu ni zikiwepo na hizi hapa.
Ndio.
Angalia kamera
Angalia kamera, angalia kamera.
Na kila gym hapa ina jina lake.
Ndio.
Kwa mfano hapa inaitwa Pepsi Bench na hii hapa inaitwa Lex Bench. Lakini pia tuna gym moja ya mkono hapa hivi, na kila gym ina bei yake. Na mpaka hapa ilipofikia hapa hivi imeshakamilika. Lakini hii hapa bado tu kidogo kuwekea weight kidogo ambayo unaweza ukatumia pia. Na hii hapa iko tayari, iko dukani mpaka sasa hivi inauzwa, na pia hii ni ajira ambayo unaweza kujitegemea.
Hii kuitengeneza ikakamilika inaweza kugharimu shilingi ngapi au inaweza kuchukua muda gani kuitengeneza?
Hii hapa inaweza kuchukua siku moja tu, na siku moja tu, lakini kwa gharama ambayo unaweza kutumia hapa haifiki zaidi ya shilingi 50,000.
Siku moja.
Lakini kwa mauzo ambao unaweza kauza inaweza Kwa mfano ikiingia dukani unaweza kuuza zaidi ya 100,000, ukipungua sana 80,000.
Unawaambiaje vijana ambao wako mitaani wanazurura, hawana kazi, wanasubiri ifike usiku wakabe? Unawaambiaje neno la mwisho?
Na neno la mwisho ambalo nataka kusema kwangu mimi, kwa sababu hii ni ajira ambayo niliipenda kutoka moyoni mwangu, na ni ajira nzuri sana kwa sababu ambayo iliweza kuniingizia hata mimi kuweza kuuza elfu moja ambayo iliweza kuingiza kipato. Na kwa vijana ambao wanaohusika ambao wapo mitaani wanazurura, ni chuo cha St. Marcus Open School kina kazi moja ya kutoa ajira na pia ambao unaweza kujiajiri wewe mwenyewe, na si kwamba kuna utengenezaji tu wa gym ama vitu, na kuna vitu vingine tunaweza kutengeneza. Kwa mfano mimi siwezi kutengeneza kitu kimoja, natengeneza hadi vitanda, madirisha na vitu vingi. Na kwa wito mwingine naweza nikawaambia vijana wenzangu wanaweza wakaja kwa ajili kuja kujifunza ili waweze kujiajiri wao kama wao. Haleluya.
Basi mimi niwaambie kitu kimoja kwamba kumbukeni kufanya mazoezi hata kama umeokoka sio dhambi. Unaruhusiwa kufanya mazoezi. Ukiona mtu wa Mungu hazeeki na mazoezi anayo, amejitosheleza kila sekta. Hebu baba njoo tuone angalau kidogo kwa ufupi unavyopiga. Mimi na imani wewe sina mashaka. Twende hapa haraka haraka tuhamie hapa wakiwa wanaona. Sio tunasema tu vitu visivyoonekana.
Jamani, nataka tuangalie kazi inayofanyika hapo. Kazi inayofanyika hapo.
Ndio kazi yake, unaona? Sasa hapa kuna dhambi gani hapa? Kwa sababu watu mnazambisha zambisha. Hapa hakuna dhambi hapo. Ndio. Na mwili unaruhusu. Nadhani mnaona jinsi inavyoendelea, ndio kazi yake hii. Yes. Asante, tuhamie hapa. Mungu akubariki sana. Tuhamie hapa. Tuache nafasi, tuache nafasi. Wengi wanapenda kuona kinachoendelea. Ndio kazi, ingelikuwa ni ya kubahatisha ingelikuwa imeshavunjika. Anaweka mambo sawa. Lazima kitu kipimwe kiwango. Hiyo. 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 Hiyo, twende tano, twende tano za haraka haraka za kiume. Jamani mnaruhusu? Asante, asante sana. Hii inahusika na kukata nini hii? Hujatuambia kazi yake ni mazoezi sawa?
Kitambi.
Nitaanza na kazi moja moja. Kwa mfano hii hapa hivi.
Ndio.
Hii hapa ina kazi moja ya kuimarisha muscles kwenye mkono.
Ndio.
Na hii hapa pia ina kazi ya kuimarisha muscles kwenye mapaja. Lakini hii hapa ina kazi ya kukata kitambi kama hivi.
Mimi mwili wangu wa mazoezi mimi. Kama unabishi nitandike hapa haraka haraka.
Bei.
Ako kana mfaa mtu wa Mungu. Makofi na ndio maana nikakwambia usione watumishi wa Mungu wanafanya mazoezi ya kuwaweka sawa.
Na sio
Hii ndio. Wanunue nani?
Mnaweza kuongea nao huko tunakopita. Tunakopita namna hiyo. Hivyo.
Haya.
Nunua yako basi.
Ukiona mtu azeeki ujue.
Ukiona na mazoezi baba, elezea kwa ufupi.
Haya. Jamaa amepiga.
Ulisema unaelezea kwa ufupi, tuhame, tuna mambo mengi ya kufanya.
Naelezea kwa ufupi jamani, chuo chetu kinaitwa St. Marcus Open School. Ni chuo cha ufundi ambacho kinajihusisha na utoaji wa kozi wa aina mbalimbali. Mfano kuna udereva, tunatoa kozi ya computer study, tunatoa umeme, yani kwa maana electrical installation, lakini pia tunatoa kozi ya uchomeleaji.
Hii mayo nena kwa mazoezi anolomba kangu.
Tunatoa kozi pia ya hotel management kwa maana mapishi, lakini pia tunatoa kozi ya urembo na ususi kwa wale wadada. Tunatoa pia kozi ya ushonaji, tunatoa pia kozi ya ufundi ujenzi, lakini pia ipo mechanics, lakini pia tunatoa kozi ya English course kwa wale wanaopenda kujiunga na kozi ya Kiingereza. Na kozi zetu zote.
Sasa labda mwalimu principal, wewe ungegawa fomu, toa ofa ya fomu upate wanafunzi wako wapi, wape fomu.
Tumeshatoa ofa.
Hayo watayakuta wanafunzi, wazazi, kuna mzazi
Kwa hiyo jamani,
Wazazi, wanafunzi, unainua mkono upewe fomu bure.
anaomba tamwandika jina kila kitu bure bure.
Ndio siku ya maonyesho, ni bure unapewa, unainua, unataka ujifunza ususi.
mama yako.
Kwa hiyo labda mimi niombe nimalizie tu kusema kwamba inawezekana mnatusikiliza na mmekuwa mkisikia redioni na sehemu mbalimbali, na leo mmetuona live na mkaendelea kusema kwamba haya ni ya mtu fulani. Hapana.
Nataka nikwambie unaweza. Sasa ili uweze ni kuchukua hatua. Yaani wewe ulioko hapa nenda uangalie ni kitu gani unaweza. Utapata changamoto zile za mwanzo. Siku ukisimama hakuna atakaye kushusha. Mimi sasa hivi nimesimama, walinishusha sana, sasa hivi sijui kama wataweza. Sasa nataka niwaambie, lakini pia tunavyo vitabu hapa na ninacho kitabu hiki nimeandika cha siri za mafanikio maisha na utajiri. Tunauza shilingi 5,000 kwa 10,000. Ila leo kitabu changu chochote, viko vitabu vingi mpaka na vitu namna ya kutengeneza batiki ameeleza yule dada, ni shilingi 2,000 tu. Kama una 2,000 yako, chukua kitabu, chukua CD. Kitabu hiki sijawahi kuuza bei hiyo, ila kwa sababu ya utukufu ulioko hapa nimelazimika kufanya hivyo. Mungu abariki. Anayetaka chaki za bure hizi hapa, kama mtu anataka haya, hizi hapa chukueni, tumemaliza.
Jamani, mafundi cherehani, mafundi cherehani mnampata Katonda, mafundi cherehani mnampata.
Zingine hizi hapa nitakuja mchukue. Haya, asanteni sana. Haya, asante sana.
Basi.